Over 40% of UN peacekeepers are African.
Zaidi ya asilimia 40 ya wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa ni Waafrika.
In times of crisis and geopolitical division, African countries are often among the first to champion peace, multilateral solutions, and adherence to international law and UN Charter.
Wakati wa mzozo na mgawanyiko katika siasa za kilimwengu, nchi za Afrika mara nyingi huwa miongoni mwa nchi za kwanza kutetea amani, suluhu za pande nyingi na kuzingatia sheria za kimataifa na kanuni za Umoja wa Mataifa.
But African efforts and contributions are not being matched by Africa's representation.
Lakini juhudi na michango ya Afrika havilingani na uwakilishi wa Afrika.
Tarehe 12 Agosti, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilifanya mkutano muhimu kushughulikia uwakilishi mdogo wa kihistoria wa Afrika, bara lenye idadi ya zaidi ya watu bilioni 1, lakini halina kiti cha kudumu kwenye baraza hilo. Kwa sasa Baraza la Usalama lina wanachama watano wa kudumu: Urusi, Marekani, China, Uingereza na Ufaransa. Wote hutumia kura ya turufu. Viti 10 vilivyobaki si vya kudumu na vimetengwa kikanda. Sasa Umoja wa Afrika unashinikiza mabadiliko makubwa: viti viwili vya kudumu vyenye haki ya kura ya turufu kwa Afrika, pamoja na viti vingine visivyo vya kudumu. Rais Julius Maada Bio wa Sierra Leone aliliambia Baraza la Usalama kuwa walinda lango watapata ugumu kuturuhusu kuingia, lakini tuna kesi ya kweli na ya kulazimisha. Afrika haiwezi kusubiri tena.
Africa demands two permanent seats in the UN Security Council and two additional non-permanent seats, bringing the total number of non-permanent seats to 5.
Afrika inadai viti viwili vya kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na viti viwili vya ziada visivyo vya kudumu,
The African Union will choose the African permanent members.
na hivyo kufanya jumla ya viti visivyo vya kudumu kufikia vitano.
Africa wants the veto abolished.
Umoja wa Afrika utachagua wajumbe wa kudumu wa Afrika.
However, if UN member states wish to retain the veto, it must extend it to all new permanent members as a matter of justice.
Afrika inataka kura ya turufu ifutwe. Mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa yanataka kuhifadhi kura hiyo ya turufu, lazima ienezwe kwa wanachama wote wapya wa kudumu kama suala la haki.
Katika mjadala wa muda mrefu kuhusu uwakilishi wa Afrika, wengi wanahoji kuwa muundo wa sasa wa Baraza la Usalama umepitwa na wakati na si wa haki. Wachambuzi wanasema ni wazi kuwa nchi 54 za Afrika zina mchango mkubwa katika juhudi za kuleta amani duniani, lakini sauti yake bado imezimwa katika Baraza la Usalama. Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Dennis Francis alisisitiza udharura huo, akisema kwamba Umoja wa Mataifa lazima uonyeshe hali halisi ya ulimwengu wa sasa, sio ulimwengu wa miaka 80 iliyopita. Alisisitiza kwamba kwa Umoja wa Mataifa kudumisha uaminifu wake, mabadiliko ya maana sio lazima tu, yamechelewa kwa muda mrefu. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz hapo awali aliahidi kuunga mkono ombi la Afrika la viti vya kudumu katika Baraza la Usalama, pia akisema kuwa Afrika inahitaji sauti yenye nguvu katika mashirika ya kimataifa.